Mtazamaji wa Du TV, leo tumekutana moja kwa moja na Bi Khadija. Mara nyingi sana tumekuwa tukimsikiliza kupitia radio yetu ya 98.4 Dodoma FM Radio, na leo tumetembelea maeneo yake ya kazi ambapo alipotembelea mkoa wake, mkoa huu hapa wa Dodoma, Tanzania. Bi Khadija, habari za kazi?
Habari nzuri mtangazaji.
Mambo nasemaje?
Mambo poa.
Watu wanasikia Bi Khadija tu, lakini jina lako kamili unaitwa nani?
Mi sema jina langu kidogo silinani, sipendi sana kumwalika babangu. Ehe, kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa sana. Nafikiri wengi wanamfahamu sana sana. Kwa hiyo sipendi sana kunini, ila ndio hivyo. Napenda sana kuitwa Bi Khadija, lakini napenda sana kutumia jina la babu yangu. Naam.
Na hizi kazi ndo zimekuweka kuwa zimekupatia umaarufu mkubwa sana hususani katika mkoa hapa Dodoma. Ulizianza lini?
Ni kweli kabisa. Yaani ndugu mtangazaji, ni kwamba nimeanza nikiwa na miaka 7. Nimefanya vitimu kidogo. Maana hata walimu wangu kama wananisikia huku watakuwa wanakumbuka ni kitu gani ambacho nilikuwa nawafanyia sasa. Maana nilikuwa nafanya vitu ambavyo kwa mtu wa kawaida kama kibinadamu ilikuwa sio vizuri, kwa sababu unaweza ukaja shule na ukiwa kama hauko vizuri, ni mbaya, mimi nilikuwa napiga. Ni mdogo lakini kikukaba yataka moyo.
Na ulianza kugunduaje kwamba nina uwezo tofauti na watu wengine?
Ni kweli kabisa. Niseme kwanza nampongeza sana mamangu kwa sababu alipata ujasiri mkubwa sana. Alipata ujasiri kwamba hakunitupa. Kwa sababu yeye anaposimulia, maanake mimi nimeanza kupata fahamu nilikuwa na miaka kama 7 ndio nikawa najua ni vitu gani. Lakini wakati mdogo mamangu alikuwa anasema mimi nilipozaliwa nilikuwa na miaka 5 nilimwambia hamna kunipeleka kanisani. Miezi 5 ama kunipeleka kanisani. Sasa mamangu ikabidi anitupe chini. Akaambia nimebeba kitu gani kinaniambia hivi. Kwa hiyo akaleta watu anaambia mtu anaongea anaambia nisipeleke kanisani, mtu mwenyewe hana hata meno nini, sasa inakuwaje hii? Basi akahangaika sana, wengine wanaambia labda umezaa jini, umefanya hivi vitu kama hivyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba watu walielewa. Baada ya kuelewa wakawa wanafuatilia, na kipindi kile kama unavyojua tena ile 77 ile media sio sana, kwa sababu mimi nimezaliwa 77. Tarehe 26. Kwa hiyo basi akawa yani ikawa ni shida kidogo kwa mamangu. Lakini bibi yangu alimpa moyo sana. Baada ya kumpa moyo akasema hapana, tutatembea. Akawa anatembea huku na huku. Baada ya kutembea wengine wanaambia labda ni ametupiwa mdudu, wengine wanaambia kanataka kuwa kichaa. Sasa mama akawa anashindwa kuelewa, akaenda hospitalini kwa sababu ya mambo katika familia yetu kwa kweli ilikuwa hakuna. Yaani naweza kusema mimi ndo mwanzilishi na ndio maana walipata shida sana. Isitoshe kwenye familia yetu sisi kulikuwa kuna na mapadri na wapo masista. Kwa hiyo na kuna watu wa Sumbawanga kama wananisikia saa hizi ni kwamba kulikuwa kuna askofu mmoja alikuwa ni mkubwa sana anaitwa Msakila. Ilikuwa nafikia tu mpaka naambia basi mleteni mtoto, mimi ndio naongea naye, najua ni kitu gani, ni kitu gani. Lakini nashukuru Mungu, ndugu mtangazaji, pamoja na hayo nilipata shida sana, lakini kuja kujua kupata upeo kama mimi nimezaliwa na mizimu kichwani nilipofika miaka 7. Kwanza nilipotea. Alafu nikaja kurudi. Nilivyorudi nilipotea muda wa mwaka mmoja.
Ulipotea kwa muda gani? Mwaka mmoja.
Nikaja kurudi. Kuja kurudi basi wakaambia ndo kuna kaka mmoja sidhani kama yupo sasa. Alikuwa kuna kijiji fulani kinaitwa nani huko Chumangwe, ni sehemu za Sumbawanga vijijini. Nikapelekwa kule, alikuwa ni mtaalamu pia. Akaambia mtoto amezaliwa na watu kichwani. Kwa hiyo sasa mama ikamuia vigumu sana, watu kichwani kitu gani? Ehe, kwa hiyo ikawia vigumu sababu walikuwa ni watu wa dini sana. Yaani kitu ambacho mpaka wakawa wakaambia basi jitahidini sana mwe mnampeleka kwenye nini? Kanisani na nini. Huwa siku zote nashukuru wachungaji, huwa nawashukuru sana. Nimepita mwingi. Yaani atakufa mimi labda ilikuwa ni miongoni mwa kufa na kuchoma moto na kibweteli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa msaada wa Uganda nilirudishwa nyumbani kwa sababu tulienda kama kuimba. Kwa hiyo nimetembea mwingi. Tangazaji, nimetembea mwingi sana. Nashukuru wote wachungaji na Mwasumbi wa enzi hizo. Nashukuru sana kwamba pamoja na kuona baada ya kuniombea sana, lakini kuja kusema hivi havitoki. Na akaja mzungu mmoja anaitwa Edgar, alikuwa ni mchungaji pia, akaambia hivi haviwezi kutoka. Nyinyi kuna majini aina nyingi, kama tofautisha kwamba hivi viumbe vipo lakini ni tofauti. Kwa hiyo kama mpa mamangu moyo kiasi kwamba ili asiwe na hofu na mimi, kwa sababu alikuwa na hofu kiasi kwamba mpaka ameniacha mimi, nimelala bibi yangu. Sasa mama alikuwa ananiogopa na ndio maana sikunyonya mimi. Mimi sijawahi kupata kunyonya. Faidi ziwa la mamangu sasa sijafaidi.
Wala sijui.
Na ulikuwa unakulia nini?
Mimi nilikuwa naletewa makopo ya maziwa.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo bibi yeye, mama akamwambia bibi mama ananiogopa. Bibi ndo amehangaika na mimi sana, pamoja na mama, lakini kunibeba mama ananiogopa. Yaani ilikuwa inafikia hatua kienda kanisani mimi kama amenibeba naweza ukashangaa kiingia tu ule mlango wa kanisani, watu wa Sumbawanga wanafahamu kanisa kubwa liko wapi. Basi mimi nitatoka, yeye anabaki na nguo, mimi na ananikuta niko nje anachezea kumbi. Kwa hiyo utakuta watu wananiambia kuna mtoto huko anatambaa na nini, vitu kama hivyo. Ilikuwa ni mtihani kidogo kwa mamangu.
Mm. Ya, unakumbuka ulivyopotea ndani ya mwaka mmoja ulienda wapi au hiyo kumbukumbu?
Kwa kweli kumbukumbu nilikuwa sina. Nilikuja kukumbuka ilikuwa wakati nimeanza la kwanza, ndo unajua sisi tulivyosoma tulisoma kwenye ile, kuna vile vitabu vya kwanza vile. Huyu ni Juma, Juma ni mtoto. Yaani siku ndo tumeanza ile kitabu cha kwanza pia. Nilipoingia darasa la pili ndo nikaja kupotea, ile ndo nakumbuka nilikuja kuibukia Njombe.
Mm.
Sehemu moja inaitwa watu wa Njombe watakuwa wanafahamu, sehemu moja inaitwa Chaugingi. No, hapa nini hapa ni muda mrefu kidogo hapa panaitwa Chumambwe. Ehe, kile kijiji ni kidogo sana. Alafu kiko kuna hiyo Uliwa. Baada ya kutokea Uliwa nikakutana na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mahali, alikuwa anakaa Kisangula. Kwa hiyo nikakaa naye mimi pale, nikasiongei ndani ya mwaka mzima.
Mm.
Hawajui mimi wanipeke wapi, wafanye nini. Lakini mwisho wa siku nilikuja kuongea. Baada ya kuja kuongea, wakaambia nyumbani wapi, nikamwambia Sumbawanga. Aha, basi tukupeleka. Na ndio maana nitumia sana jina la huyo mzee, kwa sababu ameniweka sana, kwa mtu mwingine asingeweza kunistiri.
Mm.
Imeshakuwa kama sasa ni family friend, lakini pia ni ndugu.
Mm.
Tukaja kurudi, baada ya kurudi ndio nikaa napandisha sasa. Kipeleka kanisani napandisha, kwa kuna watu wabaya mimi nawatandika sana. Nilikuwa mdogo, nilikuwa na shida kidogo.
Mm.
Maana hata shule kidogo walimu wanaelewa. Kama walihama mkoa wa Rukwa wakahamia huku, wanajua. Nilikuwa nawachapa kweli kweli.
Mm. Darasani vipi zilikuwa zinapanda kiasi gani?
Na ajabu ambayo naweza nikakushangaa kwamba mimi naweza nikapotea nikirudi, wakiniambia bwana mwalimu, kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Ngua. Anaambia ehe, niambie. Maanake kabla sijabadilisha dini mimi nilikuwa naitwa Viki.
Mm.
Anaambia Viki simama, niambie sasa. Ehe, wewe ulituacha hapa. Haya, tumefika kwenye hiki kitabu cha huyu ni Juma. Tuko wapi? Nasimama naambia tumefika, huyu ni baba. Baba ana ng'ombe wake, ng'ombe wake ni mweusi. Mwalimu anachoka. Anaambia sio wewe.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unajua hata kama ulikuwa hujaingia darasani. Utaalamu wa kutibu ulianza ukiwa mdogo hivyo hivyo au ni kwamba
Ni kweli, kwa sababu siku ambayo nilipotea nilirudi na mizigo. Kitu ambacho watu wananiilia vigumu sana wanaponiambia wamerithi, yani napata tabu. Kama unavyoona mtangazaji, baada zangu mimi hamna dawa iliyoandikwa, nachimba mwenyewe, naingia maporini, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Ushafahamu? Ehe, yani ni kwamba nafikia kila mwezi wa kwanza naenda porini kuchimba.
Mm.
Ehe, naenda porini naweka kambi kule, na sichimbi sehemu moja, nachimba sehemu moja Goma, alafu nachimba Sumbawanga, sehemu moja inaitwa Chumambo, kuna misitu mikubwa sana. Nikitoka hapa naenda Malawi.
Mm.
Ehe, wao wananielekeza, lakini si mimi kama mimi.
Hizo
Mimi kama mimi huwezi kunipeleka porini.
ya.
Mimi wanavyoniona hapa, lakini wakikaa wao kama wao ndio wanakupeleka.
Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe muoga na pori.
Mm. Na kutibu rasmi nilikuwa ukiwa mdogo, unasema ulirudi, ulipotea ulirudi na mizigo. Hiyo mizigo ni kwamba ndio ilikuwa ina dawa tayari.
Ina dawa tayari.
Mm.
Kiasi kwamba mpaka hata familia yangu wakawa wananishangaa. Kwanza mamangu alinikimbia pia. Baada ya kuona nimekuja hivyo na nini, watu unajua wazee wa Kifipa huwa wanaitana. Wakishaitana wakakaa wakaambia hapana, mtoto ana kama amekuja hivi basi ana mizimu. Sisi tunaita ya mwene. Wanakuambia Kifipa, wanakuambia wi alina ya mwene. Unaona? Kwa hiyo basi wakafanya matambiko pale, wakaniweka sawa. Na siku ambayo wamenifanyia tambiko ndio nilipoongea sasa mimi.
Mm.
Nikamwambia mimi mwana, nikamwambia mama wao wanatuficha, lakini mamako wewe ni mtu wa Malawi. Zambia alikaa tu. Na mama yetu sasa alikuwa je kutuambia, yani hata kaka yangu mimi wa kwanza alikuwa fahamu hicho kitu, wala familia yangu nyingine walikuwa wafahamu hicho kitu. Kwa mimi ndio nilikuwa nawaambia jinsi ilivyo, mamangu mimi wewe ni mtu wa Malawi, mamako mtu wa Malawi, babako wewe ni Msukuma. Nikaa nawaambia hivyo. Ehe, naambia na wewe baba, nikaa nawaambia nikamwambia kwa nini mlikuwa mnatuficha? Kwa hiyo na wenyewe wakaduaa, sasa walikuwa wajui, walikuwa wanajua mama yao ni mtu wa Zambia, yani chimbuko lake ni Zambia, nikaja Sumbawanga.
Mm.
Lakini kumbe sio.
Mhm. Mara ya kwanza kutibu ulikuwa ni ugonjwa gani? Ulimtibu nani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ubaba kwa kweli mara ya kwanza kabisa nilioteshwa dawa za sasa, za maradhi ya sasa ambazo nilikuwa na sifahamu, sina upeo sana. Kwa hiyo nikaa naoteshwa tu na wapa watu. Mwisho wa siku nikaja kuondoka, nikaja kupotea tena. Baada ya kuanza kutibutibu pale nikaja kupotea tena. Baada ya kupotea tena nikaenda Arusha. Baada ya kwenda Arusha, lakini sikujua kama niko Arusha. Wala nilikuwa sijui maana ya Arusha ni nini. Porini. Baada ya kutoka kule nikaja kutokea, nikaa naoteshwa dawa na jini moja ambaye alinirukia, kwa sasa hayupo, alimtoa, ni wa Kimasai, alikuwa anaitwa Andukae. Nafikiri watu walioweza kusoma gazeti ya Andukae, walioweza kunioji wanafahamu, lakini hawajuagi Andukae huyo yuko wapi. Na walikuwa wanajua mimi Masai, hapana. Ule jini alikuwa anapenda sana navaa nguo za Kimasai na kila kitu cha Kimasai. Na nani, dawa yangu ya kwanza ya mambo hayo, na staajabu sana hata sasa hivi siwezi nafikiri waelewe sana wasikilizaji vizuri kwamba mtu mwingine anaweza kaja kukwambia kama unazo hizo nipatie, hapana. Yule jini toka zile dawa zilipochukuliwaga Muhimbili kwenda kuwekewa kufanyiwa research na mtangazaji mmoja alikuwa anaitwa More, hazikurudi tena. Kwa hiyo walikunywa wale, walichukua wale wakurudishia, na ule jini akaondoka moja kwa moja mpaka leo. Kwa hiyo utakuta watu wengi utakuta ananiambia hizo na zile, naambia hapana. Siwezi kumwogopea mtu naambia zipo, kwa sasa hazipo. Sababu hata mimi mwenyewe nastaajabu ni kwa nini nilikuwa na nani tu yule nilomhudumia ndo alosema.
Okay. Umetuambia nyuma ulihama dini. Nini ambacho kilipelekea wewe kuhama dini ya Kikristo?
Ni kweli, ni kweli. Wakati kwanza sijakaa sana kwetu. Kutokana nilivyofika hiyo miaka 7 mimi nilikuwa naongea Kiarabu tu. Nilikuwa nawachanganya ndugu zangu. Kiarabu tupu, sijasoma hata shule moja, hata chochote. Kwa hiyo kulikuwa kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Asmani Abdara, alikuwa ni mtu ameoa Oman, akaambia bwana sisi huyu binti tunamchukua. Kwa hiyo ndio maana nimesoma sana dini kuliko hata shule.
Mm.
Nikaa nimeshabebwa, nimeenda Uarabuni, nimekaa sana Uarabuni, sehemu moja inaitwa Jida. Nimekaa sana. Baada ya kukaa huko ndo nikaja kurudi, lakini pia ilikuwa nafikia hatua wanaweza kukodi labda ndege, wakaambia naenda kachimbe, naenda naambia majini, wakawa wanasema sisi kwa kutoka kwenda kuchimba ni lazima kachimbe kule kule kwetu, hatuwezi kuja kuchimba huku.
Mm.
Wakajaribu sana kwamba basi wale majini waliokuwepo basi wao wanaandika hata kombe, wanasema hapana, kombe unaweza kaandika, lakini kombe hili unaandika mtu asipokuwa na matatizo ya kama kulogwa, kwa sababu amelogwa sio, lakini anatakiwa atibiwe kishawi, na kishakuwa amemaliza ndio mtengenezee kombe ndio ikae vizuri.
Mm. So Warabuni ulikuwa utubi. Wa nani wapi?
Yaani nilikuwa nasomea sana sana, yaani kabisa, maana nilikuwa nasomea sana sana.
Wapi dawa watu? Ah, kule ulikuwa unasoma sana. Yeah. So amekuongezea ujuzi.
Yaani kishakuja mtu akishakuja hapa, mimi nikiwa hapo ndani akitokea tu najua au anakuja kufanya nini, basi mimi namchukua namsomea, anapona.
Mm. Mm. Magonjwa mpaka mangapi mpaka sasa ambao unayatibu?
Na magonjwa mengi sana.
Mm.
Mengi nilikuwa natamani hata wewe mwenyewe kuumwe, lakini Mungu apishe mbali ili uje uonje, maana safi ukaonja, alafu ndio ukaona kweli Bi Khadija anafanya kweli. Maana kuna wengine huwa wanasema hivyo lakini wanakuwa si kweli.
Ndio.
Kwa nini ukosee Mungu?
Yeah.
Kwa nini useme kitu ambacho sio kweli?
Mm.
Na mimi mwenyewe siku zote wanasema mimi mambo haya siyapendi. Ningekuwa na uwezo wa kuyatoa mimi ningeshayatoa muda mrefu au ningempa mtu mwingine. Lakini kwa sababu niko nayo hakuna jinsi.
Mm.
Lakini nasikitika sana wenzangu wanapokuwa wanafanya vitu ndivyo sivyo, mtu anakuja kitu kiwezi, wasana kiweza. Huwa nasikitika sana. Leo inaniuma sana.
Kuna utofauti gani wa wewe? Wewe umesema umezaliwa nayo, na kuna wengine wanakuwa ukienda kutaka dawa wanakuwa wanapiga matunguli na kila maisha wanaagua. Utofauti huu uko wapi?
I say, yani ndugu mtangazaji, kuna kitu kimoja ambacho mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, kwa sababu wengine yani kama unavyosema wewe, hata mimi kwangu akija wanashangaa mimi ninapopandisha, kisha kuja hata kujieleza ndio usiniambie chochote.
Mm.
Sasa ukiniambia mimi siwezi kujua. Mpaka nipandishe ndo nijue. Ama nilale. Na nikishalala nikiona ni mabaya zaidi, mimi nakwambia yale mabaya siwezi kukuambia sana. Nitakwambia yale ambayo naona kwamba utalizika nayo, alafu yale mimi nitakusaidia mimi kama mimi. Siwezi kukwambia eti fulani anakufanyia hivi. Hapana, hiyo haipo. Ila mimi kama unajua dawa, inabidi nikusolve tu, nikusaidie. Lakini sio kusema kufanya hivyo vitu. Wanakosea sana.
Naona waganga zangu wanafanya vitu vya ajabu. Mimi watu ukikutana na mimi barabara huwezi kujua kama mtu hajakwambia vitu kama hivyo. Mpaka mtu akwambie huyu anafanya hiki, na kama hajakwambia huwezi jua. Na kwa sababu sipendi, na kwa sababu nafahamu, na kwa sababu najiamini ninachokifanya. Ehe, kitu ninachokichukia tu ni ikifika msimu wa kwenda kuchimba, pale ndio wanachoka kabisa.
Sasa unasema pale huwa unachoka kabisa. Wenyewe huwa wachukii unaposema upendi.
Yaani na kuchapwa nachapwa kila siku. Hata kufinywa nimefinywa. Unaona nini? Na kama na makovu kovu. Juzi mimi nilisusa kabisa, sitaki kufanya kazi, nilichoka.
Wanakutandika makofi.
Wanakuchapa.
Ya? Ukikosa nini? Ukikosea nini?
Ukosee chochote. Maana utakuta waganga wengine, hebu niambie wenzangu wengine. Utakuta mtu mwingine anakuambia nina watu, lakini anazini, ana wanaume watatu, anazaa sana. Hivi vitu mimi sijaviona. Hala hutaki uchafu. Hata kwa wewe mume wangu ujue hapa ndani hapa kama tutakutana kwa wiki mara mbili, ujue ni mara mbili.
Mm.
Ehe. Kama ni mara tatu ni mara tatu date, lakini sio kila siku wewe tena unataka kuchikwichi. Hakuna.
Shemeji yupo?
Bahati mbaya ni kwamba wakati nimerudi watu walikuwa naomba sana hivi vitu nilikuwa sikuwa navyo. Sina mawazo navyo kabisa na kukuambia ndugu mtangazaji, na azana na aziniwa. Ila sasa ni kwamba ilifikia hatua kuna mamangu mmoja anaitwa Mama Abdalla yuko Magomeni, alikuwa anaomba sana dua kwa sababu alikuwa anaenda sana nje, anaomba sana dua ili nipate mume, na kweli ukawa nawaomba sana, nikaja kupata mume wangu alikuwa anaitwa Mohamed Kondo. Lakini bahati mbaya na bahati nzuri kuna mambo alikuwa anatokea, kumbe yule bwana alikuwa na mwanamke. Sasa mimi nikiwa naona vile vitu ambavyo unakuwa unamfanyia mtu, mimi mwenyewe mjuzi wa mambo, lakini siwezi kufanya hivyo vitu.
Mm.
Ehe. Sasa nikiona mwenzangu anafanya naona kama anapata shida sana. Alafu kama namkosea Mungu kwa sababu hutaki kufanya hivyo vitu. Kiukweli sikupenda sana ya uweze amini mimi nimwambie basi. Kabisa.
Wewe ya.
Kabisa. Alafu ilitokea kama ni yule jini sijui alisema naona sio aliweka nini hapa kiasi kwamba mimi nikawa namuona kama kitu gani na yeye mwenyewe hivyo, basi kila mtu na mpango wake.
Mm.
Vitu kama hivyo.
Upo mashalaha sasa vipi hawajitokezi?
Wanajitokeza lakini sitaki.
Mm.
Maana wanajitokeza ndio wao waongo.
Ya, okay.
Ehe.
Turudi kwenye dawa zako. Nataka uniambie magonjwa ambayo saizi unayatibu sana.
Ni kweli. Naweza kusema ni magonjwa mengi, kwa mfano kama tasema mengi kwa sababu sio mimi nipata tiba. Ila ni watu wanaoniambia kwamba anamleta mgonjwa, mgonjwa anapona. Kwa mfano kama kichaa, kama kina Mwanza mtu labda na mwezi kinapona.
Mm. Mm.
Alafu uzazi, nashukuru wakina Hadija nimeacha wengi hapa. Wengi sana. Alafu kwenye uzazi hakuna tatizo kabisa. Maanake mimi uhakika wangu huwa nataka vyeti. Umeenda wapi na wapi na wapi hospitalini.
Ah.
Mimi huwezi kuja tu hivi kaniambia sijui nini, lazima nikupeleke hospitali.
Mm.
Ufanyie vipimo vyote. Ushafanyia vipimo vyote mimi nijiridhishe, alafu mimi ndo nafanya yangu.
Mm. Unatibu magonjwa mengi sana. Hebu tuzungumzie tatizo la nguvu za kiume. Imeonekana kwa mpaka imekuwa mtaani mabango mengi watu wanatibu matatizo la magonjwa mengi.
Ni kweli tena mimi nawasikitikia sana hao wanaoweka mabango, kwa sababu nguvu za kiume ni maisha ya binadamu. Na kwanza usisahau kusema nguvu za kiume tu, watu wanakosea. Hata wanawake wana nguvu za kiume, za kike pungufu. Ukiona mwanamke anachukua masaa matatu akojoi, ni nguvu ya kiume pia, nguvu za kiume pia hana, za kike hana, kwa sababu mpaka apate kasa afanye nini, ni vitu vidogo. Mimi naweza kusema kwa sasa vyakula tunavyokula ni vimeshakuwa ni vingi sana, mafuta aina mengi sana, alafu vile vile watu wanashindwa kufahamu. Nilimsikiza mheshimiwa mmoja akaambia, lakini anakosea kwamba kuna watu wengine wanafanya vizuri sana, zile dawa zinakuwa nzuri, mtu anakunywa aizamsaidia, inakuwa ni nzuri. Lakini je, kwa hawa ambao wanakuwa labda wanatembea, naweza kusema kama wanaharibu hivi, kwa sababu usiseme unatibu dawa za nguvu za kiume wakati yule mtu akija leo anakuja na kesho na kesho kutwa na mtondogoo, anakuja kufanya nini tena? Kwa sababu ile nguvu ya kiume, kama nguvu ya kiume kuna vitu viwili. Kweli anaweza kama amefanyiwa, kwa sababu wanaume wenyewe hamtulii.
Mm.
Ehe, maana ukija kwa Hadija mimi nataka nifanye yangu.
Mm.
Ukienda kwa mamu afanye yake. Kwa Asia naye afanye yake. Sasa utapona jamani? Hauwezi kupona, kila mtu avutia kwake.
Mm. Mm.
Kila mtu afanya yake. Mimi nataka nikufanyie, wewe unataka kufanyia, matokeo yake sasa ndio inalega. Na mwingine anakuharibia kabisa, ukienda kwake wewe jogoo anawika. Ukija kwangu mimi tena analala. Mpaka umwinue na jeki. Sasa kweli jamani.
Kwa hiyo ukishampatia mtu dawa za kiume labda na hizo hamu kwa watoto wa kike pia ambao wanakosekana, ndio inakuwa
Kwanza mimi wanapenda hata kama Hata kama iko hivi, unaweza ukaja nikakuhudumia, lakini hatuishiani pale. Nakwambia kabisa ukimaliza njoo tufuate dawa tena.
Mhm.
Ehe. Hiyo dawa unapokuja kuchukua, tofauti na wenzangu wanavyoniambia, nasikia wengine wanaambia ukienda kufuata dawa lazima utoe pesa. Ukienda kufanya hiyo ni kosa kubwa, tena ni utapeli. Kwa sababu kama unamsaidia mtu, msaidie kwa moyo mmoja. Lakini usimwambie eti kesho njoo na hela, kesho njoo na 50,000, kesho njoo na 5,000. Sio kweli. Za kazi gani?
Mm. Na mtu akichukua dawa zako labda za kuboost kidogo, anaanza kufanya kazi kwa muda gani?
Hapana, huwezi kufanya hivyo vitu. Nashukuru Mungu. Kwanza nitakuangalia. Nitakuangalia una upungufu gani. Nikishaangalia una upungufu gani, naangalia nini kinaashiria hivyo. Usiende kwa mtu akukupa dawa nguvu ya kiume kama nguvu ya kiume, hapana. Vile ni viashiria vya mwili. Sawa. Kwa hiyo lazima nikupe dawa za tumbo, za migongo, za nini, za nini. Vitu kama hivyo kusisimua, alafu ndio upate dawa za nguvu ya kiume. Lakini sio unakuja tu mimi nakupa dawa nguvu ya kiume shika. Hapana, hiyo haipo.
Mm. Unaita mpenzi kwa watu ambao hawajaolewa kwa muda mrefu.
Ni kweli. Ile wala usijali. Wakitakataka una mwali wako mlete kesho, basi wiki ijayo sitojua mambo yanakwenda sawa.
Mm.
Tunaita, kuna dawa za kuchoma za kuita, kuna dawa za kuvuta, kuna dawa za kila aina, kuna dawa za mapenzi, kuna dawa za kila aina, za mvuto, za kukoga, kutoa nuksi.
Za mvuto. Mm.
Kutoa nuksi, mimi ninachofanyia ni kwamba nikishakupa ndani ya siku 14, na narudi tena kwa wenzangu kwamba zile dawa za kuweka sehemu moja unasema kaoge, sio kweli. Dawa sehemu moja haiwezi kutoa mkosa, haiwezi kusafisha nyota, haiwezi kuvuta, sio kweli. Ile dawa ndio maana unaona kuna dawa nyingi hapa, kuna kila dawa na kazi yake na kila mti na kazi yake.
Mm.
Na mti mmoja unaweza kuona ni kopo moja, lakini inaweza ikawa na miti hata zaidi ya 8 ndani ya kopo moja.
Mm.
Kwa hiyo lazima umpe mtu siku 14 dawa. Anaoga siku moja mbili mpaka siku 14. So anachota sehemu moja, hapana, hujampa dawa bado.
Mm. Mvuto wa biashara pia inafanyika hiyo huduma.
Hiyo sio dawa. Yaani mvuto wa biashara niliyokufanyia mimi, nafikiri wasikilizaji au watu wengine wanaosikiliza au watu wengine wanaofahamu wanafahamu Dodoma hapa nimewafanyia vitu gani, hasa wenye mabaa wanafurahia sana.
Mm. Kwa biashara inaenda vizuri.
Yaani clear kabisa.
Ya.
Safi, mwenyewe utafurahia. Hata kama una vitu watajua kwenye magari.
Ama kuna watu wengine wanaogopa labda anaweza akatumia afu baadaye ikaisha nguvu, inabidi aje kuhudumiwa au ukimpatia.
Sasa kuna kitu ambacho unamwambia kwa sababu yule anatoa pesa na yule anahangaika.
Mm.
Kwanza siku zote mtangulize Mungu mbele. Unajua watu wanashindwa kufahamu hicho kitu. Sasa hivi imeshaisha hii kitu. Walikuwa bibi zetu unajua eh?
Mm.
Mtangulize Mungu mbele. Kitu huwezi sema siwezi. Unaposema wewe mimi nimeshapata zaidi ya watu hata 10 wanalalamika. Nimefanyiwa hivi, ndio kwanza amepaua kabisa.
Mm.
Sasa unafikiri yule mtu anaposikitika unafanya nini? Haitakiwi. Kitu huwezi sema siwezi. Kwa sababu yule hakupigi panga, yule hakufosi, yule labda atake mwenyewe. Lakini bwana hiki na hiki na hiki sikiwezi. Basi tu unakaa na amani.
Mm. Watu kushika mimba, kina dada na kina mama katika familia imekuwa ni tatizo ambalo linawakosesha watu sana ndoa zao.
Ni kweli na nyinyi wanaume mikosi.
Yeah.
Narudi kwanza kwenu nyinyi wanaume. Maana wewe mwanaume ukishaoa leo, ukikaa na mke wako ndani ya mwaka mmoja unaanza kumtesa mwanamke mpaka anakoma.
Mm.
Mwanamke mpaka anaomba kufa. Na hili mimi nitakuja kwenye media Jumamosi. Hiyo Jumapili, kwa sababu kiukweli mimi wanaume sasa hivi nimeshapata wanawake zaidi ya wanalia na ndoa zao. Na wanawake wengine wanawainua mpaka wale wanaume, lakini baadaye mwanaume anamgeuka. Anafanya vitu vya ajabu sana. Nashindwa hata kuelewa, nasema mpaka watoto. Ulikuwa unakuja pale salamu alaykum au habari za saizi, unanipa hela kwa mkono, tunacheka bwana, heri haya za kazi, lakini tena mmeshaacha mambo. Ukienda kuikuta Mwajuma nyingine nje, basi mkeo umemsahau. Huwezi kujua huyu anaweza kana ana mapungufu zaidi kuliko hata huyo wa ndani. Na kama huyo ndani ana mapungufu, mfundishe basi. Mwelekeze. Kama hujui mwite watu, lakini Dodoma mimi watanisamee. Dodoma Android wanaume wa Dodoma jamani. Maana Android nasikia Android ninyi hamjui sana. Si kwa nini? Mimi sielewi vitu. Nasikia kwa nini inakuwa hivi jamani? Hebu fanyeni basi wanawake zenu ndio akitoka sasa unasema kumbe huyu kazoea. Kuna wengine ni ukao jinsi wanapozaliwa, hawafundishwi na wazazi wao. Wengine wanatumwa katafuta hela na wazazi wao. Kwa hiyo anakuwa hivyo, hata kama kiolewa atakuwa hivyo.
Mm. Okay.
Unaweza kumpatia kila kitu lakini ikawa hivyo, ikawa ni mtihani.
Mm.
Unafanya kazi muda gani?
Lakini mimi ukija kwangu, mimi nakupa kile kinagusa unase. Kama unamtesa mkeo?
Kuna wengine wanachukua, wakishachukua wanakuwa mazuzu kabisa au ikoje inakaa?
Ile sipendi, ile mimi nimesoma dini.
Eh.
Ile sipendi na sitaki kumuuzi Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho nakifanya ni kwamba nakuweka sawa wewe hata kama mna watoto wawili wangapi, basi mle kwa pamoja. Mfurahiane wote.
Mm.
Mama na watoto wanamfurahia baba, mama anamfurahia baba, mke anamfurahia baba. Na mke kama wewe mjanja, mimi nakufunga.
Mm.
Kwa sababu mke ni shuti utulie, sio unakwenda huku miko mingi ya nini?
Mm.
Sisi hatujaumbiwa hivyo. Hatujaumbiwa hivyo, tumeumbiwa mwanaume mmoja tu, ila sisi tunatatiza. Inakuwa ni shida.
Kuna swala wanasema kwamba siku hizi limekuwa hususan katika mwaka huu limeongezeka sana, limekuwa maarufu vibamia, kwamba watu wanakuwa na vidude vidude.
Hey. Sasa ndo nataka niwaambie hivi, watu wanaosema hivyo, tena mimi naona tena kusema kwenye media, tena nitasema tena kwa sababu na simu mimi napigiwa sana. Yaani watu wanaosema hivyo wanakosea. Wale watu hao wanawake wanaosema hivyo ni malaya, walishazoea vinu vikubwa. Wamezoea mamichi, wamezoea manguzo ya umeme, wamezoea matenki, mapipa. Hasa ukishakuja hicho kidogo dogo unakiona kama si kitu gani. Kidogo ndo kitamu hivyo.
Eh.
Hey. Kibamia hicho, kibamia unachokisema hao. Hicho ndo kitamu. Na watu mimi nashangaa utakuta mtapiga simu, hasa mimi mume wangu mdogo, tafanya nini Hadija? Si nifanye nini? Hapana.
Shughulika.
Hicho kidogo ndo kitamu. Kwa mwanamke anasema hivi muongo, ni malaya.
Mm.
Na sisi tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba ukikaa, yani ukikaa ndani ya wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwili unarudi. Hicho kibamia chenyewe kinashindwa kupita.
Mm.
Mimi niliwaambia siku moja, nikamwambia hivyo vibamia mnavyosema, basi niletee mie.
Mm.
Mkishaniletea mie, muone nitakavyompa mambo yangu.
Eh.
Kwanza kuingia kitakuwa kinagoma kwa sababu mwenyewe anajielewa. Mwanamke ni kujitunza.
Mm.
Mwanamke sio unajiachia, linaingia kila aina ya dude. Wanaume mmeumbwa hivyo. Mwingine ana mchi, mwingine ana mguu wa mtoto, mwingine sijui kila na kitu gani. Sasa wewe ukatembea na
Wanaume wanaosema wanataka kurefushwa labda na wenyewe wapate
madokta wanaosema wanatoa sijui unene mara sijui inakuwa hivi ni waongo. Mwenyezi Mungu kama amekuumba amekuumba hivyo. Lakini kama unataka wewe kama Michael Jackson unajiongeza hivi sawa, lakini unajaribu mwenyewe. Lakini hicho kidogo dogo ndo kitamu. Kikubwa vinatoa kizazi. Kwa mwanamke anayejitunza, hilo kubwa mama huna raha nalo. Ehe, maana ikifika giza tu saa 11 unaanza kutetemeka peke yako. Jamani, leo sitakuwaje leo jamani eh? Hivi vitu kama hivyo. Lakini kidogo aka mwenyewe unajiandaa vizuri, unakoga vizuri, udioko uko wapi kama una viudo na vispray. Haya, unajiandaa. Unamsubiri bwana. Ehe, sasa kama wewe tena unasema kidogo, nakwambia kidogo naye. Kidogo ndo kitamu. Huyo ambaye anasema kidogo kitamu, mwangalieni huyo. Anatembea na michi, minguzo ya umeme, minini, huyo.
Na kwa Dodoma hapa unapatikana sehemu gani?
Nipo hapa barabara ya 9. Hii gesti ipo karibu na Kanaroji, inaitwa Loyoini.
Ya Royal Inn. Okay. Namba zako za simu?
Namba zangu za simu ni 0712 73 64 99. Nyingine ni 0688 17 46 87. Kwanza kabisa nataka niwaambie jamani, wanaume mnaotesa wanawake, acheni. Mtu unaanza naye mbali alafu baadaye inakuwa shida. Kitu kingine, mimi mwanamke yote atakayekuja kipindi hiki wakati nipo, maana nikitoka hapa jamani naenda Nairobi. Naenda Nairobi, nimeshatumiwa namba na nani. Ila sasa nataka niwaambie wanaume wote wanaotesa wake zao, huyo mwanamke atakutana na mimi na waahidi, maana kuna siku nimewaahidi katika media sikutokea, nilikuwa niko busy sana. Nitakuja niongelee pia kwenye media kwamba yani akija mimi namsaidia, kwa sababu hatutaki watoto wa mitaani. Maanake mkiacha hapo mama anarukia huku, baba anarukia huku, inakuwa ni mtihani. Sisi hatuta. Kwa mimi Dr. Hadija sitaki. Mimi mwenyewe mwanamke natamani kweli watoto na kitoto kimoja tu kitoto Kisamia, lakini sasa kama tena una huku unachovya kule unachovya huku unachovya, basi ukiambiwa tena ndio kidume tena wanatakiwa vidume uangalie viungo vyote vikoje, sio? Kwanza unamkufuru Mungu. Kwa hiyo hatutaki.
Mimi nawakaribisha sana, nawapenda sana watu wa Dodoma na nyie pia watangazaji, kwa sababu Dodoma FM yaani naipenda sana, yaani nawafurahia kwa kweli kwa vipindi vyenu na nini, na waahidi wengine wa Tanzania kwamba Jumapili panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kama sitakuwa sina watu wengi, basi mimi siondoki bila kuaga, lazima nije niseme nao alafu niagane nao, vitu kama hivyo. Ila karibuni sana, waogope matapeli. Jamani, matapeli ni wengi. Hey. Waganga matapeli ni wengi, na hasa kaka zetu na baba zetu. Khadija anasema, na nyie mnaonipigia simu naambia sijui ulilisi, si umefanya nini? Mimi sivijui vya kulisi. Yaani sivijui hata vinaanzia wapi, vinatokea wapi, sivijui. Yaani sasa unakuwa unapata dhambi, unanipa mzigo ambao kesho mimi nikaulizwe na Mwenyezi Mungu. Sijui chochote kabisa. Hilo tu.
TV.